Mtandao wa Twitter ni kama kimenuka huko baada ya mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba kutweet maneno ambayo yanapigiwa mstari na kudhaniwa kwamba ni dongo kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, katika kile ambacho kinaonekana. Official Alikiba ameandika ujumbe huo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter by the way, unaotajwa kuwa ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya siku ya juzi kuachana Forbes kuhusiana na ishu ya utajiri wake. Official Alikiba kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter ameandika, Sadala, nisikilize. Kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja Tanga ana hela akaandikwa Facebook. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Ameandika Official Alikiba kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa wambea wanajiuliza, je, Sadala ni nani? Katika akili za kufikirika tu zinazungumza kwamba huenda hiki ambacho amekiandika Official Alikiba kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter ni kama dongo hivi ambalo linaelekezwa kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, katika kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwa mazingira ya zaidi ya eneo moja. Linex Sunday Mjeda anasema tuna ndugu wenye pesa, ila tukikwama tunasaidiwa na marafiki wenye moyo, tukifanikiwa tunaambia tunajali marafiki kuliko ndugu zetu. Tujifunze kuwa na kumbukumbu ili kuepusha lawama. Maisha ni safari ndefu sana. Yo, maisha ni safari ndefu ilikuwaga zamani. Sasa hivi maisha yamekuwa mafupi sana. Vijana wanafariki sana kuliko wazee, unaona, urefu ndo ufupi na kwenye ufupi ndo urefu. Think for, alafu unaweza ukakaa na kuiangalia wewe na kaje katika mazingira ambayo wewe mwenyewe unaonekana kuweza kuyazungumza. Sasa Alikiba ametupa jiwe gizani kwa wanaotangaza kuwa na pesa. Ni akina nani hawa? Bila shaka ambaye atakuwa anazungumzwa hapa ni star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb maarufu kama Diamond Platnumz, ambaye alifunguka kuwa hakuna haja ya kulalamika, na ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter katika sehemu ya headlines ambazo zinaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. In fact way mpaka sasa hivi nimejaribu kupita kwenye Instagram account ya members wa WCB kwa ajili ya kuweza kufahamu nini ambacho wao watakuwa wamekijibu kwenye reaction baada ya King Kiba kuweza kumtaja wewe Sadala. Yaani kumtaja Diamond Platnumz kama ni miongoni mwa watu ambao wanajikosha tu kwenye mtonyo, wanajikosha tu kwenye masuala ya fedha, tofauti na ambavyo inapaswa kuwa katika mazingira ambayo yanaonekana. Hakuna update in fact way katika kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi ya mashabiki wengi zaidi ambao wanaonekana kupigia mstari kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, wameonekana kumzingua sana, yani kumchana Official Alikiba, na baada yao pia wanaonekana kuweza kuzungumza katika mtazamo ambao wao wanaona kuwa ni sahihi kile kuweza kutokea kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. So kwa kutumia Kiswahili sanifu, Sadala ni mtu wa aina gani yani? Bana, yani Sadala ni mtu wa kujitapatapa, yani mtu wa kujipa sifa, au ni mtu ambaye anapenda wanasema anapenda vitonga, yani watu wengine wanasema hivyo, au sio? Ni mtu ambaye anapenda vitu vya urahisi katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa zaidi ya eneo moja. So hiyo ni moja kati ya headlines. Wanasema Bongo kuna button ya kurudi mjini, bonyeza tu neno Simba, mtoto wa Tandale ako pale Mbezi Beach, bila shaka na wewe unaweza kurudi town. Sasa hizo ni baadhi ya comment kutokea kwa wadau ambao wanaonekana kuweza kuzungumza kuhusiana na jambo hili, na Official Alikiba anaonekana kuweza kumtaja in fact way katika mazingira yanayojaribu kuzungumzika. Hapa namzungumzia star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa wewe ambaye unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. In fact, hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa Sadala ni nani? Na je, reaction ya Diamond Platnumz itakuwa ni aje, yani katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupiga mstari? Lakini tofauti na hivyo, baada ya hii story kutokea, Diamond Platnumz ameonekana kama hana muda, yani ameendelea kupost akiwa vacation pale nchini katika visiwa vya Zanzibar.
Kama ambavyo amekuwa anafanya mara kadhaa katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kupiga mstari kwenye kiwango cha zaidi ya eneo moja. Hii hapa ni moja kati ya stories ambazo zimeonekana kuwepo na nimeona ni busara pia kuikusanya na kuja kuiwasilisha kupitia kwenye YouTube channel kwa wale ambao wanaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube.